Karibu ndugu mtazamaji, leo naanza kujifunza jinsi ya kupata picha ya passport kutoka kwenye picha yako kubwa kwa hatua 10 rahisi. Kwa nini uhitaji passport hiyo? Inaweza ikawa labda kuna sehemu fulani unataka utume labda maombi ya kazi na ukahitaji kwamba labda uattach na labda uunganishe uattach na picha fulani ya passport. Sasa muda wako huna passport, cha kwanza cha kufanya unatafuta picha yako yote kubwa na scan. Kisha scan basi unafungua tovuti. Hatua ya kwanza kabisa unafungua tovuti hiyo. Ukishakuwa nayo kwa kompyuta hiyo picha yako kwenye kompyuta au kwenye simu kwenye nini, unafungua tovuti ya www.remove.bg. Hiyo tovuti hii hapa remove.bg. Haya, ukishafungua hiyo website, kuja hatua ya pili, anasema weka picha yako hapo na ruhusu itolewe background. Kwa picha yetu ni hii hapa, tunataka kuiweka kwenye hii website, tutaweka pale. Haya, picha yetu original ilikuwa ni hii hapa ambayo miti miti fulani kwa huko nyuma. Kwa hiyo picha ambayo tayari imeshaondolewa background ni hii hapa. Tuna download, yani tunaipakua hiyo picha tayari hiyo pale, tayari tunayo kwenye kompyuta. Hatua ya nne, fungua Microsoft Word na weka background ya blue. Microsoft Word na tunaweka background ya blue. Tunaenda kwenye page layout, alafu tunaenda kwenye page color light blue, light blue hii hapa. Kwa baada ya hapo, hatua inayofuata anasema tumia snipping tool kukata sehemu ya background iliyotengenezwa na isave. Kwa hiyo tunakuja kwenye snipping tool, tunachagua snipping tool hii hapa, hii hapa tunafungua, tunachagua mode rectangular. Haya, tumeshachukua hiki sehemu kinatosha sana kwa passport yetu. Kwa tuna save tu, Control S, tuandike background. Haya, imesha save. Hatua inayofuata anasema fungua program ya Photoscape. Kwa tunafungua Photoscape pale. Baada ya hapo, hatua inayofuata inasema fungua kipengele cha editor kwenye Photoscape. Kipengele cha editor hiki hapa. Vipengele vingi sana, lakini tunaenda cha editor hiki hapa. Baada ya hapo anasema weka picha ya background ambayo ni rangi ya blue, hii hapo. Imeshakaa hiyo picha yetu. Hatua inayofuata anasema ambayo ni namba 9, anasema weka picha yako mbele ya hii background. Ile picha ambayo tayari tumeshatoa background yake ikabaki yenyewe peke yake. Kwa tunaenda kwenye sehemu ya object hapo na click hapo, tunaenda kwenye sehemu ya photo hii hapa. Tunaenda kwenye sehemu ya downloads, ni hii hapa kwenye passport, tunabonyeza open, ngoja tufikie pale. Kwa hiyo tuongeze kidogo kubwa ile pale. Hatua inayofuata anasema save picha yako. Kwa tuna save pale, save, yes, funga. Kwa hiyo tunaenda kuiangalia pale, hii hapa. Haya, kwa unaweza kama wewe mwenyewe kutumia snipping tool au kutumia hiyo hiyo Photoscape tena, Photoscape kwenye sehemu ya editor, ile picha yako hapa, ukatumia Photoscape, unaenda kwenye sehemu ya crop hapa, alafu tunachukua picha yetu pale, tunabonyeza crop ile pale, alafu tuna save. Mpaka hapo picha yetu imeshakamilika. Ukiangalia ile pale passport kabisa, kama vile tumepiga passport. Asante ndugu mtazamaji, nafikiri tumekufuatilia mpaka hapa. Basi ukiwa na maoni, mapendekezo au ushauri, usisite kutuandikia hapo kwenye comments.
Karibu sana, tuendelee kujifunza. Na vile kama ni mgeni katika channel hii, basi karibu, tunakukaribisha kusubscribe ili tuendelee kujifunza zaidi na zaidi na zaidi. Karibu sana,